Kuna fursa nyingine tena kama watu wa mkoa wa Kigoma kupata afadhali ya uwekezaji wa kiwanda cha pamba. Kwa ufupi tu, karibuni sana katika kiwanda chetu cha Tanganyika Ginnery, tukaone jinsi kinavyofanya kazi. Zeni tutakuja kama kuna swali lolote, ushauri wowote tunapenda kupokea. Karibuni sana.
Asante.
Tunapita pale kwenye mzani kujiridhisha kwamba kule imepimwaje na uzito ukoje. Kwa hiyo inapita pale kwenye ule mzani mkubwa, inapimwa hiyo gari na uzito wake. Baadaye inakuja inashushwa katika godown hili. Na katika kipindi cha msimu godown hili huwa limejaa na mpaka kule nje.
Sawa.
Kwa mwaka jana tumeweza kukusanya takriban kilo milioni 13. Mkoa wa Kigoma tulichukua milioni 5 na point kuelekea milioni 6. Lakini hapa tulichukua takriban kilo milioni 8. Na kiwanda chetu hiki kinaweza kuchakata takriban kilo milioni 50 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa hiyo bado hatujafikia ile lengo. Na mnaweza mkajiuliza kwa nini mmewekeza tena Kigoma na huku hatujatosha mahitaji. Kigoma gharama za usafirishaji zilikuwa kubwa. Pamba inatoka kule Kakonko, Kibondo, pale Kasulu mpaka huku. Lakini pia ni kuweza kuwasogezea huduma wale wa Kigoma na wao wanufaike katika uwekezaji. Na uwekezaji huo una faida nyingi. Kuna wafanyakazi kipindi cha msimu hapo wao kuna watu karibia 200. Kwa sababu kinafanya 24 hours. Kuna shift ya mchana, kuna shift ya usiku. Kwa zote zile ni ajira zinazozalishwa ndani ya eneo hili.
Ni ajira sasa.
Kwa hiyo ni jambo kama hilo. Kwa na Kigoma kwenyewe tumejenga kiwanda kikubwa tu. Mwezi wa 9 kitafunguliwa. Mwezi wa 8 wa 9. Ina sense na ina kamera. Kwa hiyo unaweza ukairusha mpaka kule na unaitrack kupitia ile remote. Kwa hiyo hizi ni mojawapo ya mbinu ambazo zinatumika katika kuwasaidia hao wakulima. Ni moja ya mitambo ambayo inatumika kumwagilizia. Kuna ile pampu ya mgongoni, kuna zile za mkononi, lakini pia kuna boom spray. Tutaona kule mitambo mingine ya umwagiliziaji wa zao la pamba. Inatumia generator katika kupulizia. Kwa hiyo hii ni moja ya teknolojia ambayo inatumika katika kupulizia hayo mashamba. Kwa hiyo ndugu zangu, tuone serikali ya awamu ya 6 jinsi ambavyo inafanya maboresho kuhakikisha wakulima wanazalisha kwa tija. Karibuni sana.
Kwa Kiswahili wanaita ndege nyuki. Sawa? Yaani maanake hii unaicontrol kwa kutumia remote tu ya kawaida. Sawa? Ina betri mbili hizi hapa. Kuna hii na hii. Hii hapa ni kama inverter ya kuichajia. Hii inatunza chaji. Sawa? Maanake mkulima kunakuwa kuna hii inverter kwa sababu kule shambani hamna umeme, si ndio? Kwa hiyo hii ikitunza chaji ana uwezo hata kama chaji ikiisha kwenye betri analiweka hapo inaendelea kuchaji, kwa anaendelea kutumia. Lakini hii unaipachika hii moja kwanza. Sawa? Unatumia wakati hii ikiwa imetulia hapa iko full charge, si ndio? Baadaye ikiisha hii ndege utairudisha chini. Labda charge imeisha itakuwa alert kwenye remote. Unaishusha chini, unabadilisha na betri. Hii si imeisha. Utaiweka kwenye charge hapo. Maanake mkulima anakuwa ana uwezo wa kupuliza ekari nyingi kwa wakati mmoja. Sawa? Hii anaichomeka tu hapa kwa ndani. Hapa hivi, sawa? Hapa anaiconnect hapa kwenye hii. Hizi terminal. Unaona? Ukiunganisha katawaka. Umeona? Ina mwala, ina GPS, ina kamera. Kamera yake iko huku nyuma huku.
Okay, haiwezi kuruka kidogo.
Naam.
Haiwezi kuruka kidogo.
Changamoto ni kwamba hii remote yake huwa anakaa nayo mtu wa bodi ya pamba. Sasa na leo hajafika hapa. Remote yake ya kuicontrol haipo.
Ni Beni Tamba, katibu tawala wa wilaya ya Tanganyika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tanganyika, Mheshimiwa Onesmo Buswelu, kwanza nitoe shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Kigoma pamoja na timu yako ya viongozi wa chama, Mheshimiwa madiwani na watendaji wa halmashauri kwa kuchagua kuja Tanganyika kuja kujifunza swala la biashara ya hewa ya kaboni. Sisi ni pioneer, ni kama ndio waanzilishi na ni wanufaika wakubwa. Kama mlivyoambiwa, kwa mwaka huu wa fedha tunategemea kupokea, tumeshaanza kupokea kiasi cha shilingi bilioni 14.
Kupitia vijiji vinane vinavyotekeleza mradi wa biashara ya kaboni. Ni biashara nzuri sana na yenye faida kubwa sana kwa wananchi. Kero kubwa ambazo wananchi wanakutana nazo zinatatuliwa na biashara hii. Hapa tulipo kwenye kijiji cha Kapanga mmejionea zahanati imejengwa complete kwa kutumia fedha za hewa ukaa. Lakini bima afya, ukarabati wa shule ya msingi, ajira kwa watumishi wa hii zahanati pamoja na walimu zinatokana na mapato yanayotokana na biashara ya ukaa. Ni biashara nzuri sana. Na biashara hii haina wivu. Haina maana kwamba ninyi kule Kigoma mkianzisha sisi kuna tunachopoteza. Ila ninyi mkiifanya kule, faida itakayopata kama taifa ni kwamba mzigo ambao serikali kuu inaubeba wa kutoa huduma za jamii kwa wananchi wetu unapungua. Zile huduma sasa wananchi wanazipata kupitia biashara hii ya kaboni. Kama mlivyoona kwamba chenye kinachofanyika ni utunzaji wa misitu. Hakuna kinachohama. Misitu ni ya kwetu, tunaendelea kunufaika nayo kwa faida mbalimbali, miti shamba na kila kitu. Lakini baada ya pale inaongezeka fedha ambayo inapatikana kwa biashara ya ukaa. Sisi tegemeo letu ni kuwaona nyie mnatufuata sisi. Mmejionea kwa macho, muende mkatoe ujumbe huu kwa wananchi wenzetu wa kule Kigoma ambao ni Watanzania wenzetu, ili nao waingie kwenye biashara hii, wafanikiwe, tuwe kama sisi. Na sisi siku moja tuje tuseme twende Kigoma tukaone wale watu elimu tuliyowapa imewasaidia vipi, na sasa hivi hata mkipata bilioni 30 40 mkatuzidi haina shida. Imradi wanaopata pesa ni Watanzania na wanaonufaika ni Watanzania. Wote tunachapa kazi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ana nia njema kwa wananchi wa taifa hili. Basi baada ya kusema hayo, nikukaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Kigoma ili utuseme neno, na baada ya hapo ratiba zingine ziendelee. Mheshimiwa, karibu.
Katibu tawala wa wilaya zote mbili kwa maana ya Tanganyika mwenyeji wetu, lakini pia na Kigoma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kigoma Vijijini, mwenyekiti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani wote, mkurugenzi, CMT yote, watendaji kwa nafasi zenu wote na wanahabari. Ndugu zangu, mimi natoa shukurani kwa niaba yenu. Kwanza kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi. Nafahamu ana taarifa ujio wetu, na sisi tumetoka Kigoma kwa ridhaa ya mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Tobias Andengenye, Kamishna Jenerali mstaafu. Lakini ziara hii ni ya kitendaji. Tupelekee salamu kwa katibu tawala wa mkoa wenu hapa Katavi, ndugu yetu Msovela, kwa mapokezi makubwa kwanza kupitia wewe dasi, lakini mkiongozwa na mkuu wa wilaya wa Tanganyika ndugu yangu Mheshimiwa Buswelu, pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya kwako, kwa sababu pia timu ambayo imeendelea kuwa na sisi wakiwepo wataalamu hawa wako chini ya mkurugenzi. Sisi tuna kila sababu ya kuendelea kuwashukuruni sana halmashauri hii ya Tanganyika kwa upendo mkubwa. Mmetupokea tangu jana, mmeacha kazi zenu, mmezunguka na sisi, mmetupa elimu tena kwa mifano. Mngeweza kuishia tu kule kwenye misitu, lakini bado mkasema tuone pia na kile kilichofanyika, kwa maana ya kupata hiyo faida imekuja kuonekana kwa wananchi. Kwa hiyo tunaendelea kuwapongeza sana na tunawashukuru sana, na kwa namna hii hii sasa yale ambayo nyewe mmefanikiwa nayo, sisi tuwe watoto wa pili kuja kujifunza kwenu na kunufaika. Hawa madiwani walioko hapa naweza nikasema wote wapo, kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri yupo, makamu wake yupo, madiwani wenye vitu wa kamati wengine wako hapa. Kwetu sisi tunakwenda kule kukamilisha taratibu tu, mengine yote yapo. Kwa hiyo nina imani huu mshikamano na ushirikiano mliotupa sisi tunafarijika sana. Napeleka salamu na Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza na aendelee kuwabariki, na hichi ambacho mmekipata na mnachoendelea kukipata iwe tunu katika taifa letu. Hata anaposimama Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan nje ya nchi, ndani ya nchi, anaonyesha kwamba ukienda katika wilaya 139 nenda Tanganyika utakutana na mradi wa hewa ya ukaa, na tunaona matunda na bado pia wananchi wananufaika sana. Mungu wa mbinguni aendelee kuwatunza, na nenda akatupelekee salamu kwa mkuu wa wilaya. Tumefarijika sana.
Uwepo wako dasi ni kama vile yeye alivyo alipo hapa kwetu pamoja na mkurugenzi. Asanteni sana, nenda kapeleke sana.